Basi fanya neno bwana, na kutegemea.
Aya. Aya.
Jaribu tena kumulinda, sio mbaya.
Aya dokta. Nimekuelewa.
Basi jioni njema, asante.
Asante. Sasa kaka, hivi huyu binti anaweza kuwa nani?
Si unajua hali ya mama.
Kwa mfano, ukijaribu kufikiria anaweza kuwa nani?
Sasa na mimi sijui. Na nilimuona tu akiwa anaingia hapa. Kwa sababu sijamuona vizuri, aliniokota pale nilipokuwa.
Si unajua hali ya mama.
Sijui nilipafika fikaje hapa na sijui nani alinifikisha hapa. So nimekuja kupata taarifa na daktari kuwa ni binti. Ilale sasa mimi mwenyewe simfahamu.
Okay, relax, relax.
Simfahamu kweli kakangu, simfahamu.
Okay, relax.
Unajua hali ya mama.
Basi tulia. Tulia. Tulia kakangu. Tulia kakangu. Basi hata na mimi narudi kidogo. Narudi kidogo, naenda kukuandalia chakula. Wala usijali. Sawa eh?
Okay.
Haya.
Si unajua hali ya mama.
Ndani umeficha makubwa madogo, yamebaki siri kwenye giza. Huyu alomuumiza yule, aloniumiza kaniliza. Najiona kama mtoto najilea mwenyewe, au kama kinda kwenye msitu wenye mwewe, chozi linanitoka najifuta mwenyewe. Opazia naomba unifiche, naomba ficha hii aibu wasijeona. Pazia yatapita, majaribu yasirudi tena. Pazia naomba ficha hii aibu wasijeona. Pazia yatapita, majaribu yasirudi tena. Pazia ndani umeficha makubwa madogo, yamebaki siri kwenye giza. Huyu alomuumiza yule, aloniumiza kaniliza. Najiona kama mtoto najilea mwenyewe, au kama kinda kwenye msitu wenye mwewe, chozi linanitoka najifuta mwenyewe. Opazia naomba unifiche, naomba ficha hii aibu wasijeona. Pazia yatapita, majaribu yasirudi tena. Pazia naomba ficha hii aibu wasijeona. Pazia yatapita, majaribu yasirudi tena. Pazia ndani umeficha makubwa madogo, yamebaki siri kwenye giza. Huyu alomuumiza.
Unajisikiaje hapa?
Nitakuwa vizuri sababu ni tofauti kama nilivyokuwa ninajihisi mwanzo. Mungu atasaidia tu.
Haya, tashukuru Mungu.
Hasa Mungu, nimeshukuru sana kwa wema wako. Maana nisingetegemea kitu kama hiki. Nilikuwa nimehisi nimejikuta kwenye hali ambayo hasa Mungu nawe sikutegemea. Sikutegemea. Asante sana. Asante sana.
Nitakusaidia kadiri ya uwezo wangu.
Nitashukuru sana. Hasa Mungu mwenyewe atakusaidia.
Haya.
Asante.
Haya, nenda kuandalia maji bafuni.
Asante sana. Basi asante, nenda basi.
Haya.
Okay.
Si unajua hali ya mama. Si unajua hali ya mama.
Karibu.
Asante. Habari za nyumbani?
Salama tu.
Mimi naitwa Mr. Jacob. So, nilipata taarifa kwamba Mr. Daniel anakaa hapa. Hivi ni kweli kabisa?
Nani kakwambia hivyo?
Kusema kweli nilipata taarifa, bi maana niliulizia kwa majirani wakisema kwamba Mr. Daniel hapo ndo anakaa. So ningetaka nijue ukweli au vipi?
Walikudanganya kabisa. Walikudanganya.
Basi usijali. Maana nilikuwa nadhani
Walikudanganya kabisa kakaangu.
basi usijali. Bi maana niliulizia kwa majirani wakisema kwamba Mr. ule jamaa yuko hapa. Kwa hiyo basi usijali, ngoja niondoke ili tugomboe muda.
Kaa kwanza. Wakati uliuliza kwa majirani walikwambia yule kijana yuko hapa nyumbani kwangu.
Walisema kwamba ulikuja naye ilikuwa majira ya saa 7 hivi. Alikuwa kama mgonjwa hivi. So mimi nikajua ako hapa.
Yule kijana ambao unayoniuliza ni kaka yako ama ni nani yako?
Kusema kweli ni maana ni kama hatufanani, lakini ni ndugu yangu kiukweli. Kwa hiyo sidhani kama kuna vitu ambavyo yani ni ndugu yangu hivyo. Ndugu yangu wa damu, wala usijali.
Okay, sawa kakaangu, kwa kifupi simjui yule kijana.
Sasa unaposema kwamba hayupo hapa na majirani wamehakikisha kabisa kwamba yuko hapa, kwani unamaanisha nini?
Hayupo hapa nyumbani kwangu.
Okay, basi usijali, kama hayupo poa.
Nimefanyia huyo kaka yangu nini? Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini anifanyie unyama na ujinga kiasi hiki? Nisingetegemea kama kaka yangu angenifanyia hivi. Nisingetegemea kama kaka yangu anaweza akanifanyia Mungu.
Historia ya Kongo. Ah, kabosi. Karibu bosi. Ah, mbona umekuja kwa miguu?
Bara.
Ona umeacha gari wapi?
Gari nimeacha kwa washing car. Pale ndio kwenye nimeacha lile gari.
Ah, karibu bosi.
Okay, usijali. Kila kitu kiko sawa.
Ah, karibu. Ah, haya.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Habari za kwako?
Asante sana. Karibu.
Atia! Atia mke wangu.
Abe. Karibu mume. Karibu mume.
Vipi tena?
Safi.
Nuna.
Huyo ni nani ambaye nimemtazama pale nje?
Ah baby, hiyo inaweza chana nuna namna hiyo.
Ndiyo. Simfahamu, sijui ni nani.
Ah, mume wangu. Niacha na nuna mume wangu.
Ndiyo.
Kwa nini?
Simfahamu yule jamaa.
Sinishawahi kueleza mambo yote mume wangu.
Alafu mtu simfahamu ni wewe unafikiria tu mtu kumchukua tu fasi ambapo umemtoa umlete nyumbani kwangu, mimi nisinune tu.
Ni mgonjwa nimemsaidia.
Alafu mgonjwa gani? Mimi sifahamu ugonjwa wake tu.
Mume wangu nikwambie, ukatenda mema, hata uwe vile vile wanaweza wakakutendea mema.
Alafu unataka fikiria wewe alikutendea mema gani?
Alinitendea mema.
Wewe alikutendea mema gani kupitia njia gani?
Si nishawahi kuambia mume wangu ya kwamba mama yangu aliugua, alikuwa hospitalini, yaani baba yake yule kijana alimsaidia mama yangu.
Ah, kwa hiyo ndio kijana ambaye baba yake alimsaidia mama yako.
Yes.
Okay, kwa hiyo ilikuwaje kuugua kwake ilikuwaje? Unaweza nifasiria kidogo?
Yaani mume wangu, hata mimi mwangu sijui kama ilikuwaje.
Yeah.
Juu ni mambo ya kushangaza, nilimkuta tu njiani.
Afu hakupima kupea taarifa kidogo ambazo zilisababisha jeruhiwe mpaka pale alipo.
Mwangu hakukuwa hata na nguvu ya kuzungumza.
Kweli eh? Habari za kuamka kijana wangu.
Asante sana.
Uko poa?
Asante kwako pia.
Poleni sana.
Asante.
Poleni sana kwanza kijana wangu. Najua naona nguvu zinakuja kidogo. Jihisi kuwa huru kabisa. Hapa nyumbani kabisa umeshafika nyumbani. Ila muda utakapojihisi vizuri ndio utajielekeza nyumbani kwenu.
Kwa kweli nafurahi sana. Nafurahi sana. Na nimejua nini maana ya wema, nitajua. So nahisi kumenisaidia sana na hasa mke wako ambaye ni shemeji yangu amenisaidia sana. Nisingetegemea angenifanyia wema kiasi hiki.
Usijali. Kila kitu kabisa ameshaniweka kisawasawa. Kila kitu, taarifa zote zimewekwa wazi. Alafu usijali kwa hilo, kila kitu utapewa na tutafanya chochote kile kinachohitajika.
Asante sana.
Yeah. Alafu nataka mimi nijiandae. Okay, nawahi kwanza kazini na naenda bafuni afu niondoke baadaye. Usijali.
Asante sana.
Yeah.
Asante.
Basi. Kwa hiyo karibu tena.
Karibu ndani. Karibu sana.
Jamani. Ah, pole sana. Oh.
Karibu sana Jacob.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Uko hai. Mungu we. Mungu abarikiwa kwa jamani.
Asante sana, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Mr. Daniel. Unajua mimi nilipopata habari basi nikijua umefariki ndugu yangu. Haise, yani nina raha kabisa. Maana nilijua wewe kabisa saa hizi umeitwa ripi, yani umekufa kabisa.
Hivyo ndivyo watu wengi walitakiwa iwe Bwana Jacob. Kwa sababu hasa mimi mwenyewe nisingetegemea kama ningejihisi hivi kama ninavyojihisi sasa hivi.
Unajua leo sasa, leo kabisa ndo nimeamini kwamba kuna duniani hapa kuna binadamu ambao wana roho nzuri. Yaani kuna binadamu ambao wana wema kabisa. Nilipofika hapa mara ya kwanza nilikutana na mama wa yeye nyumba. Kusema kweli alihisi kama mimi ni jambazi fulani au mimi ni mmoja wao ambao walikufanya hivyo. So akasema hayuko, kwa hiyo nitakuja siku nyingine kabisa, akakana kwamba hayuko hapa. Lakini nilipofanya utafiti Nikajua tu jamaa atakuwa pale. Ndio maana nimekuja mara kwa moja ndugu yangu.
Mama huyu yani angetakiwa tu kufanya hivyo kwa sababu hasa mimi mwenyewe nilimwagiza hivi.
I say ana roho nzuri.
Kusiwe mtu yeyote atakayeingia hapa kuniulizia. So na yeye mwenyewe amenifanyia wema sana. Hasa nilitamani sana Mungu amulipe. Mungu amulipe.
Okay, tuacha yale maada ili tuende kwenye pointi. Nilitaka kuja kuulizia hivi kabisa ndugu yangu. Unajua mama yangu ni shangazi yako. So ningetaka nijue kwanza hivi ni nini kinachoendelea kwenye familia yenu? Kwa nini iwe hivyo? Eh? Kwa nini kwa mfano?
Watu si wema ndugu yangu. Watu si wema. Na isitoshe watu mnaojuana nao, hao hao ndo watu ambao hawakutaki. Watu ambao unakula nao sasa hivi, unacheza nao sasa hivi, unafanya nao kitu sasa hivi. Hao hao ni watu ambao wanataka ufe. Maisha yako yapotee kweli. Nisingetegemea kama familia langu mimi ningenifanyia kitu kama hiki. Nisingetegemea kweli ndugu yangu, nisingetegemea. So hebu fikiria, isipokuwa kwa wema walioniokoa, basi hapo ningekuwa wapi? Jacob, usingejua pale nilipokwenda sasa hivi. Ningekuwa nimehifadhiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Mungu.
Ndio maana wanasema kwamba rafiki yako ndiye adui yako. Okay, basi unajua sasa nimeanza kupata picha. Ambia kwamba mimi niweke hizo document, flash disk. Basi unajua ninaanza kuvuta picha. Kumbe hizo ndio zilikuwa sababu. Eh? Au unataka kuniongopea kwamba nadanganya? Si ndio hivyo? Basi pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Sasa tufanye hivi. Unajua inaonekana mzuri kwamba mama yako na huyu ndugu yako basi itakuwa ni njama. Itakuwa ni njama kabisa. Kwa hiyo ilitakiwa uwe makini.
Unajua pale Jacob nilipomuona huyo kaka yangu kwenye macho yangu namuona anakuja na hawa majambazi anakuja. Mimi nilihisi anakuja kuniokoa, ila hali nisingetegemea kitu ambacho hasa aliwahi kukifanya ndugu yangu. So basi bwana Jacob, nisinge kuzungumza ni ngumu sana. Ila hali ni vitu vingi sana ambavyo hasa watu wengine hawa.
Pole sana kakaangu, unajihisi uchungu.
Usijali.
Unajihisi uchungu ndugu yangu.
Usijali Jacob, usijali. Ningekufa mimi ungejihisi uchungu, ila kwa kuwa nipo usijali. Na kila kitu nahisi kuwa tutaendelea sawa. Yaani kweli nimeanza kurudi kwenye hali yangu ya kawaida na kila kitu kitaenda sawa na maisha yataendelea kweli. Kuna watu wengine walizani kuwa kwa sababu corona imekuja labda maisha haitakwenda, lakini maisha tunaendelea kuishi.
Hivi binadamu wana roho hivi? Kwa nini binadamu wana roho mbaya kiasi hicho?
Ningekomba usijali, usijali.
Hivi mama yako aliyekuzaa, hata kama sijui wewe ni mtoto wa kambo au vipi, mama yako, ndugu yako Adamu akukidnap, ajaribu kukuua jamani.
Maisha Jacob, ndugu yangu usijali, usijali.
Ese.
Na nimerudi kwenye hali ya kawaida, nitarudi nyumbani, nitarejea nyumbani, tutaishi maisha ya kawaida, tutaishi kama zamani, tutaishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Na hao wote wanaonifanyia vitu vibaya nahisi kuwa watakuja kujuta, watakuja kujuta Jacob.
Unajua
Nakutegemea sana rafiki yangu, umefanya vizuri kufanya utafiti sana kuja kuniona. Nimefurahi sana kwa hilo.
naondoka kwa sababu hapa najisikia yani sio vizuri kabisa.
Okay, asante sana.
Basi
Mlango uko wazi.